Vijana wanaopanga kufunga ndoa wametakiwa kuendelea na mipango yao ya harusi bila kujali kuwa ni wachache wataruhusiwa kuhudhuria harusi kwa mujibu wa vigezo vilivyowekwa kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Maharusi Evelyn Kanywa na Erikson Munene ni miongoni mwa walioitikia wito huo na kufunga ndoa iliyohudhuriwa na familia yao ya karibu pekee. Sasa wanawataka vijana wengine kuiga mfano wao.
Katika kanisa la Deliverance eneo la Kulamawe, kaunti ya Isiolo, biharusi Evelyn Kanyua anaingia kimtindo. Japo shamra shamra zinazoambatana na ujio wa biharusi kanisani hazikuwepo, hilo halikumzuia kuifurahia siku hii muhimu maishani mwake. Wanavishana pete na bwana harusi ambaye sasa ni mumewe Erikson Munene, huku wakiapiana kupendana hadi mauti yawatenganishe. Walipoipanga harusi yao mwaka uliopita, walidhani itahudhuriwa na mamia ya marafiki zao, lakini wamegundua mkono usioweza kuukata una ubusu.
We had planned since last year, but we didn't know that so many won't attend, won't celebrate together with us.
Harusi huo ni ya watu watano. Hakika ni ya wale ambao wanaoana, wasimamizi wao na yule anayeshikanisha mchungaji. Cha muhimu sana ni wewe umepata mke. Hayo mengine yote huo ni mipangilio tu yetu sisi kibinadamu, wanadamu. Ni culture kind of.
Wasimamizi wao wanakubaliana na kauli hizo. Wanasema pia hali ya sasa inawapunguzia gharama maharusi.
When people decide to get married, they should not be dissuaded or discouraged by way of pandemics or other things that may try to discourage them.
Msishikane muoane huko tu, kujeni kanisani, mshikanishwe na pasta, mpate baraka ya wazazi na baraka ya pasta. Hiyo tu ndio inatosha.
Wanasema korona haingezuia penzi lao kuchanua zaidi, na sasa wanawataka vijana kuiga mfano wao. Nayoma Sampao, NTV.